Kama nilivyotangulia kusema pale awali, sasa itakuwa na mtumishi wa Mungu Sunbella kwa ajili ya kuendelea na somo ambalo tulikuwa tumekwisha kulianza wiki mbili kama sio tatu zilizopita. Sunbella, vipi?
Safi kwema.
Matayarisho ya Dodoma?
Madodoma kunaenda vizuri. Wengine tunachomoka hapa Jumatano usiku.
Okay.
Alhamisi tutakuwepo kule, tunapumzika. Ijumaa tunaanza shughuli.
Ili Ijumaa kuanza. Okay. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa wakazi wote wa Dodoma wajiandae tu.
Dia mama.
Dia mama ukumbi pale, uko karibu na Njapanda ile ya Simba.
Karibu sana kwa ajili ya somo la siku ya leo.
Asante sana. Tunaendelea na sehemu ya tatu. Tulikuwa tunafundisha namna ambavyo mtu unaweza ukaishinda laana, na wiki iliyopita tulizungumzia kwa habari ya matamko mbalimbali ambayo yanatamkwa. Tukaongelea kwa habari ya Mika alivyotamka kwa habari ya mji wa Bethlehem lazima mtu mkuu azaliwe, na tukaona hayo maneno namna alivyoenda kumforce mpaka mtaalamu aliyekuwa anasimamia mambo ya sensa, na ikawa lazimu wale jamaa watoke kule walipo mpaka waende Bethlehem.
Waende.
Sasa leo nataka tuongelee kwenye hatua ya pili au sehemu nyingine kwamba inawezekanaje. Ukiwa umefuatilia sasa utagundua kwamba kuna watu ambao automatically tu familia zao zimebarikiwa. Na unaweza kuona ni kizazi mpaka kizazi. Acha ile ambayo mtu anasaidiwa na wazazi wake, sio anapewa mtaji. Lakini unakuta kuna familia watu wanasoma wote vizuri, wanapata kazi nzuri, maisha yanaenda vizuri. Na kitu kinaenda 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 kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine.
Ndani kingine.
Lakini sio tu hivyo, unaweza ukashangaa kama kanyinyi sasa unakuta kuna wachungaji. Yaani unakuta yani piga ua. Yaani katika watoto kuna mchungaji kuna mwakilishi.
Tuna mwakilishi.
Inaenda inaenda kwenye uzao wake kuna mwakilishi. Familia zingine walimu. Unakuta yani baba alikuwa mwalimu, labda mama alikuwa mwalimu, watoto wamekuwa walimu. Ni kitu gani ambacho kama blessing inaweza kuwa transferred, kama baraka inaweza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, means hata laana inaweza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Kimoja kwenda kweli.
Kama baraka inaweza kutoka na kusogea na kizazi kimoja kwenda kingine, ukakuta kuna familia fulani wote ni walimu, familia fulani wote ni matajiri, familia fulani wote wamefanikiwa. Pia ndio maana unaweza kukuta kuna familia fulani wote wana ugonjwa mmoja.
Mmoja.
Au unaweza kukuta kuna
Kwa hiyo sio yote ameisha Kalvari hapo.
sio na huko ndo tutakapoenda kuelezea mwishoni kwamba inakuwaje watu wanakuwa affected na hivi, na ili usiwe affected na hizi curse, nini ambacho unatakiwa kufanya, kwa sababu utakuja kugundua kuna watu wengine wameokoka lakini bado wanapitia hizi changamoto.
Kabisa.
Kwa sasa lazima tujifunze neno lasema nini ili hao watu wasipitie kwenye hizo changamoto.
Changamoto.
Sasa kama baraka inaweza kupita na kama laana inaweza kupita, hizi laana zinapita wapi? Yaani zinakaa sehemu gani kwenye mwili wa mtu? Kwa sababu kama kitu kinaweza kutoka kwangu kikaenda kwa mtoto wangu, kikatoka kwa mtoto wangu kikaenda kwa mjukuu, na mjukuu, ikawa ni hivyo hivyo mwendelezo, manake kuna sehemu kwenye mwili ambapo hizi curse au blessing huwa zinakaa.
Zinapitia.
Sasa hiyo sehemu ni sehemu gani? Leo tunataka tuongelee.
Du.
Na hiyo sehemu ambapo hizo curse au blessing huwa zinakaa ni kwenye damu. Ni kwenye damu. Sasa nataka tuangalie kimaandiko kwamba inakuwaje kuwaje, sawa, hii curse inaweza kusafiri au inakuwaje kuwaje baraka inaweza kusafiri. Twende kwenye Biblia tuanze safari yetu.
Haya, sasa tuende kwenye damu sasa. Tuko vizuri?
Unajua nilikuwa kuna mtoto mmoja tuko naye pale kwenye huduma sasa. Origin yao ni wa Oman. Kwa zamani sana kuna mtu alienda kwenye shamba huko Oman. Alipoenda kwenye shamba kulikuwa kuna kama minazi hivi, akaiba miaka mingi sana.
Minazi.
Akaenda kuiba nazi huko. Hata hivyo nishangaa nikajua kumbe hata huko wizi upo kama kawaida. Unajua unaweza kufikiri kama kitaa chetu tu. Kwa hiyo akaenda huko akaiba nazi.
Nazi.
Alivyoiba nazi, huyo jamaa akatoa tangazo mtaani kwamba aliyechukua nazi arudishe. Hii sio story sasa ni.
Arudishe. Soma story town.
Soma story ya town. Aliyechukua nazi arudishe. Akatoa siku hizo 4. Basi ngoma imeenda, hakuna ambaye amerudisha. Jamaa akatoa tamko. Akasema yeyote aliyechukua nazi, yeye na uzao wake wote, maisha yao yote watakuwa wanatetemeka mpaka wanaanguka. Akasema hivyo Watakuwa wanatetemeka mpaka wanaanguka, yeye na uzao wake wote.
Wote.
Ngoma imeenda, ili inaenda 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 inaenda, na huyo mtoto akazaliwa kutoka kwenye hiyo familia. Sasa
Familia mtetemo.
ikaanza kutokea, yani dogo akienda shuleni anatetemeka mpaka anaanguka chini.
Sasa babake alikuwa hivyo hivyo.
Cheki. Sasa cheki hospitali hamna kitu, cheki kila kitu. Sasa siku moja nikamwambia mama yake, make follow up huko kwao. Sasa siku moja akawa anaumwa, ndugu zake wakaja hospitali. Wakakuja hospitali na kusema, unajua hii hapa imetokea. Sasa ndugu kutoka Oman, unaelewa? Unajua kutokea yule yule yule, hii kwetu ndio inapita hiyo. Kwa hiyo imefika, kwa hiyo mtoto awe mzima inabidi aende wapi? Oman. Wakajue namna ya kuweza kufanyaje kutengua ile kitu. Lakini ukiangalia huyu mtoto hana kosa lolote, lakini imesafiri kupitia gani?
Lolote.
Imepitia damu. Kwa hiyo pia hata yule kutoka Oman.
Toka Omani.
Kwa hiyo yule mtoto ana uwezo akaja akazaa tena mtoto na yeye. Na hiyo kitu ikawepo. Sasa nataka tuangalie kimaandiko hii kitu inakuwaje kwenye kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo.
Mwanzo mlango wa 4
Mwanzo 4.
kusomea mstari wa 3 mpaka wa 10.
Mwanzo 4 mlango wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, unafanya nini? Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Bwana, ukisoma hii story ni nzuri sana. Wakati mwingine unajua kuna vitu kwenye Biblia unahisi kama ni hadithi kwamba havikuexist. Ukisoma hii story utagundua kulikuwa kuna mtu anaitwa Kain na mtu anaitwa Abel, ni mtu na kaka yake. Na ilifika kipindi walikuwa wanatakiwa kutoa sadaka. Na Abel alikuwa ni mfugaji, sawa, Kaini alikuwa mkulima. Kwa Kaini akachukua mazao yake akaleta, na Biblia haija describe mazao yake yalikuwaje. Umeona, ila Biblia inasema Mungu hakuyakubali. Manake labda jamaa kuna namna ambavyo alichagua kama muhindi ule uliojaajaa, huu wa home, huu mdogo mdogo ndo wa Mungu.
Mungu kwanza hali mahindi.
Kwa hiyo sasa huyu Abili yeye akachagua the best, vile vinono, Biblia inasema, na vile vinono akavipresent kwa Mungu. Akavipresent kwa Mungu, Mungu akakubali ile sadaka. Na ukisoma Biblia inasema Mungu akakubali na Kaini akakasirika kwa sababu akakubali sadaka ya Abili. Maana kumbe kipindi kile ulikuwa ukitoa sadaka hapo hapo kuna ishara inayoonyesha kwamba hii sadaka, niliposoma hapo akasema mwanangu kanisani ingekuwepo hii.
Feedback. Nimekubali, nimeenda ile. Afu ingesaidia sana.
Mzee ukiweka kwenye chombo cha sadaka unajua kwa sababu
Wale moshi wafanya hivi. Wajua hola hapa.
unaona moshi unatoka, unajua hapa imepita. Ukiona hapa hamna moshi, hapa nimekataliwa. Na ingesaidia sana kwa sisi watumishi makanisa kuweza kupata vizuri na kuweza kujiendesha vizuri. Lakini siku hizi mtu anatoa, hatoi, yani hivyo. Sasa zamani ili Mungu ajibu chochote utachokiweka kwenye madhabahu kama sadaka, ulikuwa moto unashuka, unachoma kile kitu hapo hapo instantly. Alafu unajua sadaka yako imepokelewa. Kwa jamaa akaweka moto kashuka, Abili akaona sadaka yake imepokelewa. Kaini kaweka, nasikia ngoma moto hamna, mekaa hamna kitu.
Ndio pale pale.
Akasikia wivu, akaumia sana. Alivyoumia akaona ni bora Amuue yule jamaa ndugu yake. Kwa akamchukua akamwambia tuende sehemu fulani uwandani. Alipomchukua, alipofika kule akamuua ndugu yake. Sasa kuna kitu ambacho nataka tukiangalia hapa sasa. Alipomuua, Mungu akaja. Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Na siku zote Mungu akiuliza swali sio kwamba hajui. Yaani sio kwamba anataka, yani kwamba hamuoni. Mungu anapouliza swali anataka wewe uwe aware kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Mungu akamuuliza, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Akasema sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Jamaa alikuwa na kiburi cha PhD.
Iko vizuri.
Iko vizuri. Sijawahi kuona mtu akimjibu Mungu vibaya kama huyu jamaa. Kuanzia mwanzo mpaka kwenye Ufunuo. Musa alikuwa anafanya conversation na Mungu kwa hoja. Lakini huyu jamaa alimuuliza Mungu, kwani huyo Habili ni mlinzi wangu? Nakumbuka hapo katoka kuua.
Sasa tu Biblia labda itakuwa haijaandika mambo mengine. Lakini pengine hapo Biblia kwamba achana na mimi. Kwa mimi hizo ndugu yangu achana na mimi bwana.
Bwana akamwambia kwani mimi ni mlinzi wake? Sasa kitu kingine kinasema, Mungu akajibu hivi, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Nilishangaa sana niliposoma hapa sasa. Mimi naamini wakati Habili anapigwa, yamkini lazima aliomba Mungu amsikie. Umeona? Na Mungu was quiet. Na Mungu alikaa kimya. Lakini pia cha ajabu sana, baada ya kupokelewa sadaka ndo unakufa.
Ndio wakati utakiwa ulindwe.
Umeona, yani kawaida kwa maisha sasa hivi ya Kristo unaona kwamba kama alitoa sadaka na sadaka ilikubaliwa angepata protection. Umeona kwamba yani baada ya kutoa sadaka Na kukubalika, na una uhakika sadaka imekubalika, and yet God is quiet.
Na kukubalika.
Na unachezea kifo hapo na Mungu yuko kimya. Na mpaka unakufa Mungu hasemi chochote. Lakini baada ya kufa na damu kumwagika, Mungu anakuja. Alafu Mungu anasema hivi, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Manake nini? Manake kumbe damu inaongea. Kumbe damu ina sauti. Na sauti ya damu ina nguvu kuliko sauti ya maombi. Maana Mungu hakumsikia wakati anapigika pale, wala hakuona, wala kwenye sadaka kuja kumsaidia. Lakini Mungu alishindwa kukaa kimya pindi damu ilipopiga kelele. Na anazungumza, anasema sauti ya damu inanililia. Na hiyo damu iko kwenye ardhi. Lakini pamoja na kwamba iko kwenye ardhi, lakini katika ulimwengu wa roho inalia. Na inamlilia nini? Maanake inalilia kile kitu ambacho kimetokea. Umeona? Kwa Mungu amerespond kwenye damu na hakurespond before damu haijamwagika. Maanake damu ina nguvu na damu ina uwezo wa kuzungumza katika ulimwengu wa roho. Kwa kumbe kuna damu ambayo ina uwezo wa kutamka mafanikio ya mtu, kwamba huyu mtu lazima afanikiwe, huyu mtu lazima apate kazi. Kuna kitu ambacho kiko kwenye damu, kama ni laini ya baraka iko kwenu, ile damu ambayo inapita kwenu itazungumza tu mafanikio, itazungumza tu mafanikio. Kwa unakuta watu wa namna hii automatically hata they are not even prayerful.
Kwenye wanalala tu.
Kwenye Hata kama wanalala hawafungi, hawaneni kwa lugha, lakini unashangaa tu automatically kila ambacho wanakigusa kinafanyika, kila ambacho wanakitenda kinatokea. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kinazungumza ambacho katika ulimwengu wa mwili hakionekaniki Na hakisikiki.
na hakisikiki.
Kwa hiyo sasa unawezekana una bahasha, unatafuta kazi, afu damu inasema huyu hatakiwi kupata kazi. Yaani damu inazungumza na inatoa hayo maneno kwa nguvu za kabisa, kwa sababu sasa usikii na hakuna mtu anayesikia, lakini ulimwengu wa roho tushajifunza hapo, ulimwengu wa roho una nguvu ya kuinfluence kitu kilichoko katika ulimwengu wa roho. Unashangaa matokeo yake, kile ambacho unakitafuta haukipati. Na ndio maana ukifikia kipindi ukikuta kuna magonjwa yanapita kwenye ukoo, kutoka familia mpaka familia, maanake ni nini? Damu iliyoko kule ndani inatamka, inasema hii athma lazima iwepo kwenye familia hii, hii athma lazima iwepo kwenye uzao huu. Kwa unakuta mtu anazaliwa Labda mtoto, mimi nakuwa na mtoto akizaliwa anapata hicho kitu, na yeye mtoto akija kuzaa, kwa sababu gani? Damu huwaga inapita. Umeona? Damu huwaga inapita kutoka uzao mmoja. Ndio maana hata ikitokea kitu wanapima DNA. Yaani ukikataa mtoto wanaenda wanacheki, hawana shida na wewe. Wanasema ngoja, kuna kitu ambacho kiko kwenye damu na hichi kitu kitatuthibitishia kama ni wewe ama sio wewe.
Sio wewe.
Kwa mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama,
Bwana mambo bwana.
nataka tuanze kufahamu kwamba Mungu aliweza kuisikia damu akashuka kutoka mbinguni akaja kuzungumza, na damu ilikuwa inalia. Sasa unaweza kujiuliza sasa, na nimegundua hii mara nyingi hata watu ambao wamefanya abortion, hata binti yuko chuo sio kapata ujauzito, ameenda ametoa mimba, sio wote, ila most of them huwa wanapata changamoto sana kwenye kuja kupata watoto.
Kuna damu.
Umeona eh? Kwa sababu kwa akili yako ukienda pale labda ni hospitali, sijui labda umeflash mwenyewe unavyojua, kuna damu waga inatoka. Na ukitoka pale ukimaliza ile damu ikikata, ukiondoka unapaka poda yako, unapaka wanja wako vizuri, unafikiri yameisha.
Unaweza kukutana na mtoto mbinguni ya mama.
Katika ulimwengu wa roho ile damu inaanza kupiga kelele, inaanza kuleta madai.
No.
Umeona, inapiga kelele. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anaweza kapita miaka akaja akaolewa, akaingia kwenye ndoa. Akishaingia kwenye ndoa, anapotaka kupata mtoto, ile damu inapiga kelele kwamba tustahili kupita hapa, tulishataka kupita hapa tukauawa. Kwa hiyo huu sio mlango wa sisi ambao tunatakiwa kufanyaje? Kupita.
Sio mlango salama.
Sio mlango salama kwetu. Kwa hiyo unashangaa huyu mtu anafanya kila awezalo, anaenda hospitali, hamna kitu, mister, hamna shida. Unatumia na hamna sehemu sasa hivi watu wanapiga hela kama hilo eneo eh. Ukipita kwenye Instagram siku hizi utaona mambo ya uzazi, nguvu za kiume.
Tuna pacha.
Lakini unakuja kuangalia kumbe unaweza kukuta shida sio mwili wako, wala shida sio mister, ila shida kuna damu ambayo ilishamwagika, na ile damu inapiga kelele. Na hii ni kitu muhimu sana mpenzi mtazamaji, na unatakiwa kufahamu. Siku zote vita usiopigana wewe ukaimaliza, watapigana watoto wako. Katika maisha ya kiroho, kasi yoyote ambayo inapita, kama hautamaliza wewe, watakuja kupambana na watoto wako. Ndio maana kuna vitu vingine sisi tunakaa navyo kwenye maombi kuomba kwa sababu tunataka iwe mwisho. Kuna vitu ukiangalia unakuta kwenu kilipita, lakini unasema mimi niliingia nimepata hayo maswaibu, lakini kwangu ni mwisho.
Hiyo mwisho. Sitaki watoto wangu wapotee.
Sitaki watoto wangu wapitie huko. Kwa kama usipopambana na hicho kitu, kitaenda kusogea kwa watoto wako. Nataka tusogee mbele kidogo sasa. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu mlango wa 23 mstari wa 3 na wa 4.
Kumbukumbu mlango ngapi?
Kumbukumbu mlango wa 23 mstari wa 3 na wa 4.
23.
Yes. Kumbukumbu mlango wa 23 mstari wa 3 na wa 4.
23 23 mstari wa 3 na wa 4. Mwamoni wala Moabu wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele.
Umeona eh? Soma tena sasa.
Mstari wa 3. Mwamoni wala Moabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Hawakuwalaki na chakula wala maji njiani, na kwa kuwa walimwajiri juu ya Balaamu mwana wa Beori katika Pethori iliyo Mesopotamia aje akuapize.
Umeona eh? Utaona hiyo Mungu anatamka kasi, na kwenye hii kasi ambayo Mungu anaitamka anazungumza, anasema Mwamori wala Moabu wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano, hata kizazi cha 10. Kwa sasa imagine wewe unazaliwa afu unataka kumtumikia Mungu. Unaona, yani haujui ukuwepo wala hujui hilo tukio, alafu ndani yako unajisikia kupiga gitaa kanisani.
Ukuwepo
Utashangaa tu ukiingia kanisani, yani wewe ugomvi wanakuletea yani uelewe hata nini kilicho bonge la zengwe, wanakuwa wote wanakwambia Huyu jamaa bana anapiga gitaa solo, lakini tunasikia mlio wa bezi.
bonge la zengwe.
Umeona? Yani unasema labda nihamie kwenye bezi. Unashangaa unapiga bezi bwana umekata nyuzi.
Basi
Mara umekata nyuzi. Gitaa jipya, mara umekata nyuzi. Kumbe ndani yako wewe kuna kitu ambacho kinazungumza kwamba hamtaki.
Utakiwa nyumbani kwa Bwana.
Haiwezekani.
Hadi kizazi cha 10 wamekosa nini?
Kizazi cha 10. Umeona? Sasa ndo kitu ambacho kinatokea kwenye maisha sasa hivi. Kuna watu wanapitia vita ambazo sio za kwao. Umeona? Sasa imagine hiyo kasi inatamkwa vizazi, kizazi cha kwanza mpaka cha 10. Na unatokea kizazi cha 5. Huna hili wala lile.
Kama ukwepo.
Wala kuwepo. Unasema unampenda Mungu, unasikia ndani yako kumtumikia, unaenda kusoma theology. Unaingia unapewa kanisa.
Piga piga.
Shangaa kanisa huko wewe na mke wako. Hata mke wako anatamani kwenda kusali kwingine.
Yaani kwa sababu tu ya ndoa.
Ana aibu, yani kwamba hawezi kuondoka nyumbani yake aenda kanisa jingine. Kwa unakaa pale au watoto au unasali na ndugu zako. Yaani ukipiga ile kanisa zima likaukocha sasa, yani kwa sababu hata wao wanatamani kama wakaa wanasema
Yaani ungewachia uhuru wao wasingesali na wewe.
uhuru wao. Natamani kwenda kusali kwa mzungu, lakini namwachaje mshua hapa? Ukijaribu kufanya alafu unaweza ukashangaa performance yako ni kubwa sana. Yaani una uwezo mkubwa kwenye neno, una uwezo mkubwa kwenye maombezi, una vitu vyote, lakini hamna anayekiona. Na wakati mwingine the more unavyojitahidi kufanya ndivyo unavyowakera watu. Unajua mimi kuna mtu nilikuwa naongea naye alihama kanisani kwao. Nikamwambia kwa nini umehama? Akaniambia yani kanisani kwetu yani wanafundisha neno tu, yani neno tu, yani kila siku neno, hamna vitu vingine, neno tu. Unaona hiyo sababu? Yani watu sasa hivi wanatafuta neno la Mungu. Hataki. Yani sasa nikajiuliza anataka kanisa gani? Wao wanapiga magitaa tu ama vipi? Sasa
Anataka neno la maigizo.
neno na maigizo. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu huyu kijana, kumbe shida iko huko juu.
Kumbe mtu mwangu hatakiwi.
Kwamba hawa vizazi 10 na jamaa kafungua chapo, kafungua chachi, anajitahidi kila awezavyo, lakini zile juhudi ndio zinafukuza watu. Nilikuwa naongea na pastor mmoja wa Arusha. Yaani kwenye kanisa lake ameanza kanisa, lakini anajitahidi baada ya ibada, sawa, anakula chakula na wale waumini kama familia. Yaani ile imeleta issue. Yaani anajitahidi anakula, lakini waumini wakija labda anakuja 10 wiki hii, anafundisha baada ya ibada, ananunua chakula, ananunua soda, wanakunywa. Waumini wanaondoka. Nini? Tukila kile chakula tunaharisha.
Chakula cha mchungaji kinaitwa
Umeona? Yaani kaweka juhudi yake kabisa ili at least hiyo kitu isogee. Lakini sasa unajiuliza, kwa mfano sasa unajiuliza nikipiga kanisa hapa da, nikifanya hivyo. Umeona?
Mami sauce.
Kuna watu yani hawezi kula mchana. Wanajua hapa na mama wewe napiga chachi na kuna wale mabachela wale napata lunch yangu na maji.
Na kugonga lunch.
Lakini imagine pamoja na yeye kujitahidi kwa hivyo, yani hicho ambacho anakifanya ndio kinaondoa watu.
Kama haipo haipo tu.
Umeona? Watu wanasema ukienda pale bora usikize tu neno, lakini ukitaka yatakutokea mtema kuni. Sasa kumbe unaweza ukashangaa, kumbe kuna kasi ambayo ina operate na kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Na mtu kama mtumishi wa Mungu unaweza kuwa very disappointed. Na inafika sehemu mpaka ukadoubt calling ulionayo. Ukasema labda sikuitwa.
Au nimejiita.
Labda nimejiita. Unajua kuna wakati mwingine mazingira yanakuwa magumu mpaka unakuwa na wasiwasi na wito ambao umeitiwa. Lakini ukiangalia, ukiomba, unaona kabisa yani you are a servant of God. Lakini issue ni nini? Issue kuna kitu ambacho kinatokea na kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Sasa ukijiuliza kilichotokea kwa Kain na Abel ni nini? Nataka turudi kwenye ile mistari. Kwa nini alimuua mwenzake?
Kwa turudi Genesis.
Turudi pale kwenye Genesis. Unisomee tena ile mistari wa 3 mpaka Mwanzo 4:3 mpaka 10. Kuna kitu nataka tukiangalia hapo.
3
Mpaka 10. Genesis mlango wa 4 3 10.
4 3, okay. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hautapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa uishinde.
Hapo hapo sasa nataka kuangalia hichi kitu ambacho Mungu anakisema. Sema, na kwa nini uso wako umekunjamana? Ona anachosema, sema kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Alafu anasema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Anasema hii dhambi iko mlangoni, yani iko hapo mlangoni, na hiyo dhambi inakutamani wewe.
Stand by.
Maanake ni kitu ambacho kina shauku na wewe, kwamba yani kuna thin line kati ya hapo kilipo na wewe ulipo. Sasa hiyo ni dhambi gani ambayo inamtamani mtu kwa kiwango hicho? Kitu ambacho Mungu alikuwa anazungumza, nafikiri kwa sababu muda tutakizungumzia tena wiki ijayo. Kuna kasi ambayo ilianzia kwenye bustani ya Eden. Waliambiwa kila tunda watakufa. Umeona? Na kwenye ile bustani waliondolewa. Umauti wa kibinadamu wa damu haukutokea. Sasa ile laana ilikuwa inatafuta kutimiliza umauti. Ukiangalia Kaini na Abel ndio waliozaliwa na nani? Na Adam.
Adam.
Kwa sababu hicho kitu hakikufanikiwa kufanyika kwa Adam na Eva, manake kwenye uzao wao lazima hicho kitu kifanyike. Na Mungu akaja akaingilia kati akamwambia, sikiliza Kaini, hii dhambi, hii kasi ninaiona na iko mlangoni, inakutamani isivyokuwa kawaida.
Inakutamani wewe.
Unachotakiwa kufanya, unatakiwa uishinde.
Ishinde.
Huyu jamaa kusikia wala kuelewa. Umeona? Baada ya Mungu kuongea vile, Biblia inasema jamaa akamwambia twenzetu wa ndani. Haipiti hata verse moja. Ndio maana unaweza kuona, unaweza kumshangaa mtu anaye operate kwenye kasi. Kuna nguvu ambayo inamsukuma ndani. Ndio maana Mungu anambia inakutamani, maana hii ina uwezo wa kukudrive. So be very careful. Mungu alipomaliza kusema hivyo, akamwambia Abili, unajua unapenda mifugo. Twenzetu kule kuna majani mengi. Wakaondoka na Abi, na alipofika kule kitu alichokifanya akamuua. Sasa wiki ijayo sasa nataka tuangalie uzao wao kina Kaini. Hichi kitu kiliendelea.
Eh?
Hichi kitu kiliendelea hata killing, hata baada ya Kaini kumuua Abel, kwenye uzao wake hichi kitu kiliendelea.
Killing.
Nataka uone namna ambavyo hiyo blood inaweza kutransfer hivyo vitu. Maana hivyo kifo umauti hakuishia tu kumuua Abel, kuna ndugu zake waliendelea kuuana na kuna mmoja alichubuliwa na mwenzake akamdedisha. Mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama, hivi vitu tunavyojifunza ni vitu vya kiroho ambavyo vina uhalisia kabisa kwenye maisha ya kwetu ambayo tunaishi. Sisi kama Chomoza tunachokifanya, tunakufundisha ili uweze kuyaangalia maisha yako, na unapoyaangalia maisha yako uweze kujua sehemu gani ambayo unapitia changamoto, na hizo changamoto ni za maisha ya kiroho, sio changamoto za kimwili. Kwa sababu kama ni jambo la kiroho, utatuzi wake lazima uwe wa kiroho, na kama ni jambo la kimwili, matatuzi wake unakuwa ni wa kimwili. Ndio maana tunakuletea haya mambo kwenye Biblia ambayo yanahusiana kabisa na maisha yetu tunayoishi. Na kushauri sana tuendelee kujifunza na endelea kufuatilia uone namna hichi kitu ambavyo kina operate na namna gani tunaweza kukishinda. Popote ulipo na popote unaponitazama, Mungu akubariki sana na Mungu aibariki Jumapili yako.
Ukiwa umekaa hivi, kuna mambo ambayo lazima ukamuulize mamako. Ukijiona kwenye ndoa ile ni mtu wa toto sana, yani kidogo tu kama hapa Pastor Bella ananiambia unakaa unajisikia tu nyumbani ngoja nitoke toke. Lakini ukienda ukirudi tumepiga tukio. Kamuulize mama yako, hivi baba ilikuwaje? Inawezekana baba yako tena baba yako anafunza babu yako. Yaani ndio mtupu kabisa. Goodluck Gozbert anasema kwenye ibada unasinzia. Ila ukisikia bia unajisikia kuchangamka. Basi jua kuna DNA transfer unayo ambayo Bella akatafundisha nikakumbuka vitu vingi sana kwamba chromosomes 23 kutoka kwa baba, 23 kutoka kwa mama, ndio nakutengeneza chromosomes 46 ulizokuwa nazo. Kwa hiyo transfer hizi 23 na hii zote zinakuja na package. Inaweza kuwa ni bando ya wiki, bando ya siku, au unlimited. Yaani piga huwa unayo. Nasikia mamako alikuwa hivi hivi. Mimi katika watoto wangu nikiangalia nasikia yani hii hapa hii nimetransfer. Sasa ile package ni safi. Sasa wewe kama hautamani watoto wako wapigane hiyo bato, mwanangu tupigane tu sasa hivi ishi. Sasa inategemea sasa damu ikoje. Aisee, asante sana. Baada ya dakika chache nitarudi hapa kwa ajili ya kupa Sunday updates siku ya leo, alafu tutakuwa tunamaliza maliza Chomoza Jumapili ya leo. Salute, God bless you.